Ah, chérie.
Oui, chérie.
Pourquoi? Ah. Chérie.
Oui.
Toi, ça va hospitali. Si nikwambia foto kwa mama mganga leo.
Hapana, mimi nataka tumika. Unaona niko bia mingi vya kufanya kazi, mashine. Shende kwa hospitali, wewe ndio peke. Tutaenda siku nyingine, hapana leo.
La. Haina kesho siku nyingine leo tuko naenda.
Sheri, nishakwambia leo shende kwa hospitali.
Kazi depuli kala busubuhi, ulilamuka busubuhi tuna mashine paka paka paka. Uko raporo ya nini ukafanya?
Niko afa raporo ya kazi bakubwa baisha kwa kutoka Kinshasa, niishi hapa nende.
Bakubwa na mwili yako inapita nini?
Nakwambia leo shende kwa hospitali, nishasema.
Tutaenda.
Kendi, nishasema shende kwa hospitali di.
Tutaenda. Tutaenda na kwa. Kila siku nikwambia twende kwa hospitali tutaenda.
Nakwambia sitaenda kwa hospitali. Niko afa raporo hapa bakubwa leo niende ku biro. Sitaenda kwa hospitali. Depuis asubuhi ndio uliona nishavala hivi.
Mwili yetu na bakubwa inapita na kazi yako kuna balance.
Tutaenda siku nyingine.
Siku nyingine mimi ndio mimi napenda.
Mishende.
Leo uende kukazi twende leo tuprofite.
Shende Kendi. Mbona ueleweki?
So.
Hospitali, hospitali, hospitali njoo nini? Mimi niko matatizo yangu shitazalaka uniuze tu.
Ayuyuya.
Ayuyuya. Hapo freshi mwanangu.
Ah.
Vitu hivyo. Unala koti bandi.
Ah, bandio.
Ezali.
Ah, Mungu. Yani poa.
Fresh eh?
Hey.
Hapo fresh mwanangu.
Ah, we nini baba? Nini?
Hapo vipi?
Kila kitu uguse.
Baridi mwanangu.
Wewe uko chini.
Ya.
Ah, pikana pikana upate yako baba. Hii ni ya kwangu.
Ya kwako?
Sasa mko nini?
Ah, bosi, kuna hela kidogo.
Acha tuimbe kamimbo kamoja. Namoni so bolingo motema, inanga ndenge nazolinga yo.
Ah, motema yo. Ah.
Bolingo na biso ekomi seja bajalo na mokili oyo.
Ah. Acha bwana.
Hapo vipi?
Ndio.
Huyo ndio MC Leader.
Hapo sawa.
MC ni ndege.
Ndio alioimba.
Nimempata huyo, tampata mkaba.
Nani mupate? Ah, ekomi seja bajalo na mokili oyo.
Hela kidogo humu ndani.
Il faut zala concentré, babenga na bango koyoka te.
Boss.
Chérie moi, nalinga yo na boyanga, na boya yo nalinga.
Napenda. Acha kwanza kuimba bosi.
Sikia bosi.
Haya.
Napenda tuuze nyumba mwaka bangu kupita hii, tuuze gari. Eh?
Wewe.
Unaona?
Shaka mbele mambo yako ya kipuzi puzi, ukishalewa bangi yako yuko na hapo nakwambia kuuza gari, kuuza ndege, kuuza
Abakatake ndoto ya mtu. Ile ni
ndoto.
Bosi.
ndoto.
Ah,
Eh.
Nasema kweli.
ndio hivyo kubutoto yako ilikuwa unakuwa unalota uko na lala uko kwa jiko lako mangu.
Ah.
Upuuzi gani tena? Umeshaleta bitu ndio ya maana fresh eh?
Fresh ba.
Baridi. Haya.
Ah, tunawapata wale tawashusha.
Hapa tuna enjoy.
Tuna hebu tuna enjoy.
Ndio bosi.
Tuna mimi tawashusha.
Sawa, fresh kabisa. Ah, mimi nazama ndani.
Ndio bosi.
Unazama ndani. Sawa.
Atafaje hapa? Ule mwanamke wa mbele tuliachana naye hivi hivi juu ya kutokuzala yangu. Huyu mwingine tu azaa leo hivi atuzala anakuwa obligé twende kwa hospitali. Nifanye je? Bibi nini tokeaka?
Regina. Yeah.
Kaka mio.
Ndiyo nimekuita hapa sababu jinsi vitu viko vinaendelea, sione kama ni ya mzuri zaidi.
Kaka vitu gani tena ile nini haendeke tena?
Unajua kila kitu kinyakiendeke mwenyewe, sababu binyi unakuwa unaonesha haviko tena vya mzuri zaidi, Na hiyo sababu unaijua mzuri sana, unaijua sana. Ndio maana haina lazima ya mimi kukuambia tena, lakini unaweza ukaniambia wewe peke kama ni kweli au ni bongo.
Kaka, kukwambia tena nini? Shuseme tu.
Aya, sawa. Na naomba ujue kwamba tangu baba na mama wakufe, tulibakia familia ilikuwa kabambi sana, na ukaona vitendo yenye bandugu yetu benye tulizalika nabo, kwa sababu tulikuwa kila babo kila wale na wabo mama, tulizalika mafamilia mingi sana, na wakaomba tuuzishe nyumba yenye baba alituachia. Ingawa kujipiga piga kwangu kutafuta tafuta juu nilikuwa kupata, nikauza aka parcele, nikauza aka nyumba. Sasa mgizi tuko tunaishi, ingekuwa pale sikufanyaka ile nguvu juu niuze aka kanyumba, kama leo sijue kama tuko wapi.
Kaka, inamaanisha nini lote? Wapi unakosema nini?
Najua naitwa Afrika Mzungu na mahali mzima hapa yote wananijua, mtaa wote wananijua. Napiganisha huko na kule nipate tu gizi utakula, gizi utavala na gizi utaishi, kwa sababu wazazi yetu wote wamekwisha toweka. Sasa mimi wananiima chakula tu, lakini mambo, masemi, habari hawaniimi hata kidogo. Napita huku mtaani nakutana watu wengi wakikuzungumzia, ndio vile nini nini, kakijana kamoya hivi vile, oh, yule mtoto mdogo wake Afrika Mzungu ule Regine amekwisha kuwa na mimba mjamzito. Sasa mimi najiuliza Regine kani huyu wa Afrika Mzungu? Ah, mbona mdogo wangu anatupondekanisha, tulibakia tu sisi wawili. Sasa ikanifanya haikunifanya vizuri katika moyo wangu kabisa. Ndio niko nakuuliza, eti ni kweli we mjamzito dadangu? Kwa sababu tumebakia sisi wawili, hatujue hatuna baba hatuna mama, tutaishi namna gani?
Kaka, naomba ngambia sema niko na mimba. Wewe sikilapi kwele maneno. Mimi sina yangu mimba, nitoshe mimba wapi kaka?
Maana umesema hauna mimba. Jibu, hauna mimba?
Mimi sina yangu mimba kaka, nitoshe mimba wapi?
Sawa, kama una mimba mimi sina hakikisho, lakini jiandae twende hospitali sasa hivi.
Kaka, mwambie maneno Mungu wangu. Shina ntaibika mie wapi? Ah, mimi msichana hospitali.
Ah, naona kama ushakuwa tayari. Basi haukupenda kuvala ingine nguo, gizi uko pale uko mzuri, unaweza kwenda.
Kaka, mimi shina yangu hospitali once.
Usema nini?
Shende hospitali.
Alafu wewe mtoto unataka cheza na watu eh? Ndio. Unataka cheza na mi. Doke mimi najiacha nabakia na aka kanguo kamoya, aka kalipapa kamoya, juu nikuvalishe weye, nikukulishe weye, nikutafutie kila kitu, kisha uniletee mie mabetizi hapa kunyumba, kisha unasema hehehehe awende fioto we. Pita, simamisha ile miguu yako, tunaenda ku hospitali. Aya, simama.
Kaka, mimi shina yangu hospitali.
Regine, nakwambia simama.
Shende hospitali, mimi shende hospitali.
Regine, nitakufanya vibaya Regine.
Kaka, shende hospitali, mimi shirikwa mimi wanyonisha sema. Kwenda hospitali shende.
Unajua mbele mie nijiheshimishe hivi, nilikuwa voyou. Nilikuwa yani sijui nikwambie nini. Naweza nikakufanya kibaya hapa ndani ya hii nyumba na watu wote watabakia wiko na shangaa. Hata na baba na mama kwenye wako wa kaburini wataamka leo.
Simama. Regine.
Kaka. Mimi shende hospitali, shende.
Haya sawa. Gizu umesema uende kwa hospitali, toka. Hii ni nyumba yangu, niliuza mwenyewe. Pesa zangu, nyumba yenu ya familia muliomba nyinyi wote tuuzishe hiyo nyumba. Tumekwisha kuiuza na kila mtu alichukua sehemu yake ya pesa. Sasa hii ni nyumba yangu, toka. Nasikia usikie wewe? Simama. Usirudie tena hapa wewe.
Karibu Dema. Nini tena masakosho kumikono ingine kumikongo ni ya nini? Unatoka wapi sasa hivi? Kakako iko? Ndiyo yuko ndani. Unitiwa naye. Sawa basi ngoja nakuiti basi naye. Beba kwa kakiti yaka. Ika.
Mbona tokea pia mashakosi asubuhi yote hivi?
Ah, sheri banifukuza kwetu.
Wangufukuza kwenu juu ya nini?
Nishakuwa na mimba.
Mimba. Aha, mimba ya nani?
Uliza tena mimba na shi mimba yako.
Sasa bibi wasema wewe ulirezonewa kabisa mimba yangu kabisa.
Ndiyo mimba ni yako. Na besha nifukuza kwetu kwa kakaangu. Wewe peke tuna mwawe kakaangu ankuaka. Antasema sasa mimba na yako tena eh.
Achile mzoko apenda kutia pale mimba nani? Eske mimi unaniona mimi na ya kubebesha mimba mimi siku.
Babu, upende ukatale, mimba ni yako. Nishakia na misiko yangu inakia kukunyumba.
Simama, toka. Toka. Aishi kona tena pele mimba iko yangu.
Rafiki yangu. Aya isai.
Uniache.
Kala kwa hapa.
Shikala kwa tatu chini. Hata wikendi tu mimi sikale, uniache mimi nikale.
Ah, rafiki yangu ikala kwa pardon kwa. Nini?
Uniache nikale hapa.
Nini ndio endelea rafiki yangu?
Rafiki yangu umefukuza kwetu. Nishakuwa na mimba.
Mimba. Ah!
Ndio nishakuwa na mimba na hivi mbona natoka hapa. Shuna umeona pasi. Ule bwanangu pasi nishatoka siku hapa ananifukuza. Anaambia sasa mimba ina yake. Ndio shwe nife kwa nini hapa? Ndio naongea tu kwa wewe rafiki yangu ni shoge nife kwa yeye hapa.
Kola rafiki yangu alafu ni mizaa tu ndo kwaniambia kwa.
Ena nta mizono na miziko. Banifukuza ndio kwa kakangu tu na mwawe kakangu kwa makali. Eh, wala msapa.
Kakako gani ule?
Shule tu kakangu moya Afrike mzungu tizalika tushiba ule kutumbu yetu.
Nashinda hata vya kusema rafiki yangu. Rafiki yangu, mimi niko na wazo kama utaitika kunisikia. Ule bwanako, ule boss, ule King Vamele, shumpelekele mimba. Mwambie mimba ni yake. Eh?
Ah, rafiki yangu. Shitu tenane hospitali. Bakasema na buzazi nimpelekee mimba. Eske atetika?
Atetika shumukange yetu azalake atafurahi asi ya kwanza kupata mtoto wao mukange rafiki yangu kwa sasa mwana uko branche wendo mwambie mimba ni yake vile anakupenda kile mimba atetika. Maana hauko d'accord na bieni wankwambie. Kwa lwako unamwambia unamukanga akakatala sasa mimba vile yetu anakupendaka unamwambia ukweli. Unasema mwenyewe uko branche hivi mama komala huo mtoto wa mchini.
Sawa rafiki yangu, nenda kwa kumupima kama atetika.
Karibu sana shehe.
Sitaki.
Ai.
Ah, nakuona tu. Ndogo ndo kazi.
Ah, leo nachoka. Samedi leo atuingia yake kwa kazi. Niko tu chini.
Ndio vile.
Karibu sana. Unakuwa bila hata kuniita.
Ah, ilikuwa vitu ya urgence sana.
Kuko shida?
Kuko.
Buyana na hii jua hii.
Ndio matata.
We. Unasema basi.
Yeye tu ambia simu mimba. Shufurahike kwanza.
Mimba.
Shimimba. Mai ufurahi. Upende tuzae.
Mimba inaingia kwa hai.
Ah, we na kushitengia basi mimba kwene ingia yako. Shufurahike kumbe wako mimba.
Mimi nishakuexplica kila kitu, sina nguvu ya kinaume ya kutia mimba. Tatia mimba je?
Ase be nani yaka tu. Mimi tu na dire tu. Veni shawana mimba. Onipende. Shiniko na mimba. Upende tuzae.
Hapana sheria, ile mimba haina yangu.
Shi yako.
Haina mimba yangu. Haina mimba yangu sheria.
Mimba yako Mungu moyo.
Hapana. Sina nguvu ya kinaume tu nipate mtoto. Niambie tu ukweli. Niambie ukweli yako yote. Mimi tako hivi nakupenda tafaa vyote vile ukapenda. Mimi mimba haina yangu. Sina nguvu ya kinaume.
Ndio vile.
Kutoka kwa mtoto yangu sina nguvu kwa mimi.
Shira mimi natuambia tu kweli.
Niambie ukweli tu sheria. Nakupenda sana. Sema kuko nini?
Hapa kakaangu ashanifukuza. Kisha mwenye mimba ashakimbia. Vile kwa nakupenda sana. Yote niliona nikiwe kwako. Ndio mnisaidie.
Kaka nikufukuza.
Kakaangu ashanifukuza.
Mwai mimba ankimbie.
Nisaidie tu sheria wangu.
Bon, sina mingi ya kusema kwa sababu nakupendaka. Na ule mtoto kesho anaweza kuwa faida yangu kwa sababu mimi sitaweza kuzaa. Tuingie basi ndani. Tuingie ndani.
Ni wana nakupenda.
Hii nyumba tu nani mtoto wetu, sawa?
Ndio vile.
Inabakia siri yetu tu. Ni kuambia watu kama mimba ni yangu tu.
Ndio